Wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
And a happy New Year.
Hey, beautiful people, this is 47 Unfiltered, and as you can see the theme, it is Christmas.
You.
And we're just going to wrap it up on how we're celebrating Christmas now as compared to then. Because mimi kama Gen Z, I am sure I have my own opinion. Kuna venye nataka kujipanga hii Christmas, and I'm not doing this alone. I have my beautiful team, but I go with Wambui Mungai and
Yo. Hello, yes!
Oh no.
What go on, my funny people? Mimi naitwa Mr. Addison. I'm here to spark those Christmas vibration, okay?
yeah.
Lakini before tuanze, mshajua venye tunafanyanga.
Uh-huh. Uh-huh.
Steam, steam.
Panda.
Steam, steam.
Panda, panda.
Steam, steam.
Panda,
Panda.
Steam, steam.
Panda,
panda, panda,
Panda, panda.
panda.
Steam, steam.
Panda.
panda,
Steam, steam.
Panda, panda.
panda, panda.
Yo, it's already
Yeah.
Yo, welcome, beautiful people.
Christmas.
It's your girl, Ayani, and I am the Soft Life Ambassador. Anything stress and involve me.
Yo.
Mimi,
Hello.
Drum.
hapo hapo kwa ma soft, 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 soft niite.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay.
Awo.
Awo.
Hello.
Awo.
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 Hello.
My name is MC Freaky, of course. I'm the mic, maybe. Mko poa?
Tuko
Tuko
Uh-huh.
on.
fiti. But now ushatupea steam steam.
Mm.
Can we?
Cheese.
Can we?
Cheese. Eh.
Yo.
Celeste.
Ah, nasikia utamu.
Nakwambia ina steam, eh?
Inadonjo.
Mimi nasikia nisha ku on steam.
Eh?
Eh? Ni fiti kusema nisha ku on steam ama niko on steam?
Oh.
Uko na steam.
Unajua
We just
Eh.
ni drink semba.
Yeah.
So kila time tuko steamed up, okay?
All right.
Very nice.
Energy iko top.
Aye.
Yeah.
Ndio hivyo.
So we are in December and we're supposed to be traveling.
Ah.
Nafaa kuuliza ni nini mnafanya Nairobi?
Uh-huh.
Because that is not how we were brought up.
Hello.
Tunafaa kuwa shags.
Eh.
Mhm.
Hey.
Lakini unajua lazima kwanza utafute tuchums nini.
Uh-huh. Nini kidogo kidogo?
Shags ukienda lazima unajua wanakutegemea. You are the big aunt.
Ndio hiyo. Mm.
Sai si zile siku ati oh, umetoka hapa.
Hey.
Eh? Ile siku ulikuwa unaenda pia unapewa gift kaa wengine.
I know.
Mm.
You are the big aunt. Ukifika huko lazima ma nini nini.
My gifts here and there.
Eh, eh.
Eh, nakwambia kwanza mi nikishuka I got a little sister.
Kufurahisha manti.
Lazima nimpange, upate pale makazini wadogo, unawapanga.
Mm. Mhm.
Ah, so that's why we're here.
Very nice. Eh.
But now, yeah. But now I remember how Christmas used to feel like and be in those times.
Mhm.
Unajua sahi, I think sasa sijui, I think sahi ukienda town kubook gari ya Western utapata as compared to kitambo.
Eh.
Those people used to start booking because they are the ones who take Christmas seriously.
Mhm. Eh. Eh.
Eh?
Those people started booking in
Liz, mi nakwambia
Mhm.
October.
Eh.
one thing, Waluhya hata saizi ziko booked.
Mm.
Bado ziko tu.
Alafu.
Like, zingine unaweza kosa, zingine unaweza pata ziko, lakini
Eh, zingine unaweza kosa, yes.
Eh.
Waluhya washafika home.
Ai. We jua.
Bungoma, Vihiga, Khwisero huko wako home.
Ai. Sasa yetu unasahau, eh.
Yeah.
Si tu kuenda na kubook.
Eh.
Wanabebanga, wanabeba kaseti, viti
Eh. Eh.
Tanda.
mpaka kite.
Eh.
We uko juu bwana.
Mattress huku juu, majogo.
Halo.
Unajua
Shout out watu wangu wote wa Western bwana.
eh.
But I now feel like no, that was Christmas in those
Mhm.
Yeah.
days. Even going back to the photos, because probably we don't have that experience.
Yeah.
But
Mhm.
Yeah.
going back to the photos, I know sasa hizo ndizo zilikuwa zinafanya Christmas look like Christmas.
Yeah.
Alafu when we were going to Shags, tulikuwa tumepangwa.
Mm.
Tunaenda kutisha watu wenye wako huko.
Ai, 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 ai,
Ah, mbaya.
Hey, we.
ai.
Mhm.
The Kenya uniforms we have worn.
Hey, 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 hey.
Hey, talk about it, guys.
Aha.
Watu wa Nairobi.
Mm.
What me guys, let me tell you, I'm very lucky honestly, because for the better part of my holiday nilikuwa na spend in Nairobi with my aunt.
Mhm.
So unaona Nairobi at least watu wamechanuka chanuka.
Mhm.
Nguo unabaiwa si mix and match.
Mhm.
So nikirudi Kisumu,
Ah.
Aha.
mi ndo ule dem, sifanani na anyone,
Ai.
Eh.
like
Mhm.
Then
queen of the estate.
Alo.
I feel like then you were, she was amongst the lucky girls because
Ashafika fika, eh? Aha.
Yeah.
sisi tulikuwa tunanunuliwa two dresses.
Yeah.
So like right now hizo nguo zishatoka, like zote zimetoka.
Mhm.
So mnabaiwa hizo nguo zinafanana fanana, kila mtu sa the only difference ni size.
Mhm. Mhm.
Nimesahau
Mhm.
Lakini
pumps.
Alafu the pumps,
Pumps.
eh.
lazima tuvae pumps Christmas.
Eh. Alo.
Eh.
Na stocking ya white.
Na hii pump either ikuja na stocking, actually itakuja na stocking ya white na ka socks ka white, alafu kako na karibu na pa chini.
Aha. Aha. Na kamaua.
Eh.
Ako kama
Kuongezea.
Na nini? Na maglasi za plastic.
Ba.
Madigaga sasa.
Alo, wewe.
Zilikuwa zinaitwa goggles.
Goggles.
Unaona hizo? So ulikuwa unapata dema kona za purple,
Mm-hmm.
Ehe.
boy akona zinakaa red red hivi,
Ehe.
Blue,
reddish, blue.
Ehe.
blue, blue.
Mhm.
Na kwamba hizo ukizipiga ulikuwa unakaa ule msanii alikuwa anaimba gospel, ah, tutakufa huyo.
Ai. Eh.
Oh.
Ulikuwa superstar hiyo bwana.
Huyo sasa. Ehe.
Uzipige hivi.
Mhm.
Mademu wote kwa kijiji
Ah, ikakuwa
You are in it.
bwana, wewe ndo star.
noma eh.
You are in it.
Yeah.
Unacheki sasa sisi pale back in the village, right?
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Ushaelewa eh? Typical Mkikuyu cultured man. Pale hivyo kidogo kidogo.
Mm-hmm.
Sisi tulikuwa tunabuy nguo za Christmas na zinafichwa bwana. Sasa ile kitu ilikuwa nafanya tuende tutafute
Uh-huh.
Mm.
Mm-hmm.
ni ile pressure ilikuwa huko outside. Unaenda hivi kwa mabeshte wako wamenunuliwa, unaenda kwa wao mwingine washanunuliwa, wewe uzioni na waongei, unauliza mam, kwani hujanibuy nguo za Christmas?
Mm-hmm.
Eh, digidi ya goma.
Mm-hmm.
Wewe deke we.
Eh.
Mam nini sitaki upuzi, enda uchote maji.
Eh.
Uh-huh.
Kumbe zimefichwa.
Eh. Eh.
Uh-huh.
Unaenda bedroom wapi kutafuta kutafuta.
Uzipate
Alafu,
Lakini sasa the good thing ni pale sasa Christmas. Ai, unatolewa bro.
Mm-hmm.
Sasa hiyo time ilikuwa sijui form ilitoka wapi, fashion ilitoka wapi bwana.
alafu, I know, I know.
Kitenge na jinsi bwana.
na sharpshooter.
Ai. Eh na eh.
Alafu they used to make it, alafu they used to make it so deliberate.
Mm. Aha.
Amekuficha hiyo time yote hii Christmas anakuosha asubuhi.
Aha.
Hiyo saa 3 ukishavaa hiyo nguo hakuna kutoa.
Mhm.
Asubuhi nyinyi nyote mnaoshwa.
Mm.
Ne.
Very nice.
Alafu mnavalishwa.
Very nice.
Alafu sasa mnaambiwa endeni mshow off. Tokeni, mnafukuzwa kwa nyumba.
Eh.
Tokeni.
Wajua.
Eh,
Endeni
Alafu hapo kwa kuoshwa, eh?
eh, eh, eh.
mkasalimiane.
Hapo kwa kuoshwa.
Eh.
Maji, unaona maji venye mlikuwa mnao maji, si hatuko tuna warm.
Mm.
Mhm.
Maji ilikuwa inawekwa hapo kwa jua na karai.
Aha.
Oh.
Kutoka saa 1 imewapo ina,
Eh. Eh.
Ni kuprepare
unaelewa?
Mm-hmm.
Christmas.
Alafu ukifika saa 3 hivi saa 4 ushaoga. Na kujipaka mafuta hata ujipaki, unajipaka hii side iko na concentrated mafuta, hii side ingine haiko. Hivi, unaelewa?
Eh,
Good
It's because they're
manze.
old days.
in a hurry. Yeah, it's because in a hurry wanna to push to these other people.
Mm. Mhm.
Now brings us to the community. And then mkashow off.
Mhm.
Mnaenda kushow off kwa auntie zako, uncle zako.
Alo. Ai.
Mi unajua hiyo point ya kuoshwa.
Mm.
Nilikuwa nashukuru God maybe wakati nilikuwa na ile level ya kujua vitu, unajua iko hivi na iko hivi.
Mm.
Mm-hmm.
Nilikuwa nashukuru juu my mama hakuwa ananioshea nje. Unajua watoto wa kijiji bana, ulikuwa unapata kihe kimeoshewa hapo nje nje mbele ya watu bana, hata
Ai. Ai. Wewe hujui niceness?
Kila mtu.
mzazi hata ajali.
Wewe hujui niceness ya kuoshwa nje?
That was
Oh,
Bana,
the niceness.
sijui
hiyo story ya kuoshwa nje.
hey,
Haikuwa inaleta shangwe hivi.
Jamani, hapana.
Friki.
Eh?
Kama huko oshewa nje huwezi niambia.
Z.
Wewe unajua kama utaamka kuoshewa nje, alafu
Yeah.
Bana,
unaambiwa kaa hivi, unakaa hivi.
Alafu unamwagiwa sasa.
Alafu mafuta inapakwa.
Kaa hivi, kaa hivi.
tell me ile story yenye unaoshwa nje alafu si back then obvious ukiwa mtoi kuna kale as a boy kuna kale kadem fulani ulikuwa unakapenda.
Eh. Mm. Eh.
Kapitia hapo ukioshwa
Ai.
A child crush.
nje. How is the feeling?
Alafu ndio umeambiwa
How is the feeling?
One lege.
geuka, geuka.
One lege.
Geuka.
One.
Hiyo story ya kuoshwa nje hapana.
Ati shika chini unipe mguu.
Eh.
Eh, noma sana.
But those were generally like the good times, the
Mm.
Yeah.
good, good times that we're missing.
Mm.
And now to the community. Me, I don't know about you guys, but right now, we're not celebrating Christmas as a unit as we used to.
Mhm.
Kidogo maila. Amkulangi Christmas.
Okay,
Mmefika commune amkuli.
Eh, hapo kwa kukula sana.
tunakula sasa, si ndio?
Chapati
Eh?
Hapo kwa kukula
Eh.
them.
sana, man.
Sasa si ndio hiyo?
Like asubuhi mama ameamka
Mm.
Mhm.
mapema.
Mhm.
Ya kwanza ni unga ya chapati
Hello.
Yeah, the chapos.
inakandwa.
Mm.
Tell me why hatukuwa tunalishwa hadi lunchtime. Jameni mmekaa njaa. I don't know if you all went through this, but mimi
Eh.
Mm.
food zilikuwa zinapikwa zote asubuhi.
Eh.
Kenye mnaweza onja ama kunusia ni kama mandazi.
Eh.
Akiamua kupika mandazi hiyo siku asubuhi, tutakunywa tu mandazi na tuchai.
Ah. Mm.
Lakini nasikia tu harufu za kuku zinapita huko, pilau, nyama.
Mm. Mm.
Oh.
Mtakula saa 9
Eh.
But now let me remind you, I think our parents used to make it so deliberate.
jioni.
Mhm.
The eve ya Christmas, they pika ugali. Alafu inakuwa mingi.
Mhm. Mhm.
So hii ndio mnaamkia Christmas. Na mnaambiwa
Sasa
Eh, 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 eh.
hakuna kuonja hizi chapo.
must be nice.
Mm.
Kama ugali ya jana haijaisha.
Hey! Hey!
Unajua kwanza hapo kwa kupikiwa ugali, hiyo kitu ilikuwa inanibo design.
Mm.
Kuna siku fulani tumepikiwa githeri, alafu sasa unaambiwa ukimaliza hiyo githeri ndo
Mhm. Eh.
Ndio.
nawapikia chapati.
Bas.
Lazima iishe.
Azim mna manipulatiwa, lazima sasa
Yeah, I
Hey,
umalize.
know.
Bana, nimeshiba, narushia, najaribu nirushie kuku.
mimi hapo.
Bana, hauna exit.
Hey.
Hakuna, hakuna.
Mimi hapo nilikuwa naita mabeshte wangu wote wa kijiji.
Eh.
Kujeni na watolea hapo, naanza kuwa serve nikiwa pesori eh.
Eh.
Ziishe bwana.
Onjeni, onjeni.
Unajua kitu ingine hapo kwa umesema mambo ya chapo.
Eh. Mm.
Mimi kama chapo ya Christmas yenu haikuwanga inakaa hivi.
Mm.
Alafu ulikuwa unaifungua hivi kama Bible.
Na rollers.
Layers.
Eh.
Layers,
Eh.
Unaelewa?
layers.
Kama hujakula chapo ya layers, bwana, I think you missed a lot, eh?
Lakini
A lot.
Mm.
unajua hii story tumeiharibu vile tumeingia campus.
Mm.
Unapata chapati kila siku kwa maadhi,
Smocha.
Yeah.
Eh.
Ah.
unachomewa nini.
Mm. Mm.
Jamani mpaka una feel Christmas chapati na
Chapo, nah. We are not doing wheat,
Eh, no man.
We ain't
I know.
nah.
doing that here.
We ain't doing wheat here,
Mm.
We ain't doing that here.
nah.
Mhm.
But now I also want to remind us venye sisi back then
Mm.
Mhm.
tunakula chapo kwa kina Addison, tunakuja tunakula
Mhm.
Bas.
mukimo kwenyu, kwetu tumepika kuku ama anything,
Hello. Uh-huh.
mm.
kina pilau huku. Were you guys in the sharing of food?
Tumbukiza.
Was that very common ama
Uh-huh.
Not at all.
it's just Elizabeth who experienced that?
Sasa unajua makosa ungefanya ni ile unaona hiyo point ya umeenda kwa kila msee.
Mm.
Kwa kila msee lazima kuna chapati, yes, but kuna ile kitu hajapika.
Mm.
The special thing.
Eh.
Nikafanya makosa, mlikuwa ile point ya kuomba sikukuu. We ukiwa mtoto unaambia mtu mzee, sikukuu nipe sikukuu.
Ah, yes.
Bana nimeomba mzee fulani hapo sikukuu, sijai sahau, ananiambia twende kwangu nikakupee.
Hey. Mm. Yeah. Mhm.
Bana kufika kwake anaambia bibi yake mpatie chapati.
Hey.
Chapati tumepika kwetu jameni.
Ziko kila mahali.
Nipe balloon, nipe sweet.
Eh. Hello.
As in chapati nimekula kila mahali.
Eh. Eh.
Sasa pia wewe
Mm.
Eh, guys.
it makes sense.
Kakuon.
Sisi Z. Honestly, I had the most strict parents.
Mm.
Hata mnasema ati yo Christmas asubuhi mmevalishwa, mmefurushwa. Eh, wapi?
Eh.
No man.
Muende wapi?
Eh.
You ain't going nowhere. Ile tradition ya nikupate umekula kwa mtu ilikuwa
Mhm.
Oh, it was there.
ina stand hadi Christmas.
Noma.
So mimi all my Christmases kama hatujapelekwa out na wazazi, utang'ara na hiyo nguo yako ung'arie nayo kwa nyumba.
Mhm. Hapo tu nice and
Ai ai ai
Ni yenyu
Yeah.
easy.
ai ai ai.
waone tu.
Ama mbebwe mwende mpigishwe picha.
Mhm.
Unaona picha?
Mhm.
Na goggles na balloons hivyo.
That's it.
Kama hamjabebwa wote mpelekwe ni hivyo.
Mm.
Then I feel like the toxicity started kitambo kwenyu, because kwetu imeanza sahi.
Mm.
Eh.
Eh.
Now, see, I've told you we used to do that.
Mm.
Mm.
Right now we don't. We don't meet.
Mhm.
We used to have, I think, 24th ilikuwanga cousins ndio tuna meet. Then 25th tunamkia sisi wote, now with our parents.
Mhm. Mhm.
That is how it used to be. We even had a cousins group. But sisi sahi hatuna cousins group.
Mhm.
We don't meet, we don't see. Kila mtu Christmas na mama yake.
Wow, very unfortunate,
Hapo hapo.
Yes, it was, I know, it
eh?
Quite unfortunate.
was, it's not that way right now.
Mm. Eh, very unfortunate. Sasa kwetu.
Very unfortunate you're not
Mm.
Kwenu.
experiencing that.
Unaona kwetu sasa, eh?
Mm.
Kwetu naitwa the Gakombes family.
There?
Gakombes family.
Mm.
Wewe shika tu jina.
Gakombe.
Eh?
You mean Gakombe?
Ni huku kwani unataka kwenda huko?
Bwana! Bwana!
Hujui majina za ushago.
Bwana!
Ana inject.
Wejua. That's the old man, eh? The old mzee.
Eh.
Eh, lakini alituacha.
Yeah. Mm.
So, sisi tulikuwa venye tulianza.
Mm-hmm.
Okay? Things are getting better every day.
Yeah.
Okay, venye tulianza ndio tuko mpaka saa hii.
You guys are improving.
Ai. Kwetu 24th lazima kila mtu ashuke.
Nice.
We jua.
Eh.
Okay? Alafu pale lazima kukuwe na ka feast. Ka Christmas kapangwe vizuri. Watu wa kauji wakaeka kona yao na kauji kao.
Uh-huh.
Eh.
Unaelewa, eh? Watu wa nini?
Eh.
Unaelewa hiyo time?
Kona yao. Ah.
Yeah.
Eh, lakini mimi hiyo time way back ile kitu ilikuwa inanibamba sana ni kuona like tukiwa toi mnaanza ku mimi ndo nilikuwa kiongozi hiyo time. Juu mimi unajua obviously kielero 1 2 1 2 kupanga mikakati 1 2.
Eh. Mzee mzima.
Naanza huko kwa shosho. Tuenda tukikusanya makuzo wangu wote tukienda Murando.
Mm.
Mm-hmm.
Tukaenda kutafuta kameramani.
Mm.
Mna kameramani fulani alikuanga hapo na picha, eh?
Mm. Ile yenye mlikuwa mnaambiwa ngowashie.
Bas. Na alikuwa tu mmoja kwa kijiji.
Eh.
Alikuwa anapiga picha inakaa 2 weeks.
Mm. Eh.
Na hiyo picha unaweza kaa 2 weeks uende usikie ilichomeka.
Ilichomeka.
Unaelewa, eh?
Bana.
Hey, the risk.
Ya negative wewe ulipata hizi fulani umewekewa bana nyuma sijui Merry Christmas.
Yes.
Oh, ziko na flash nini.
Wewe kuliko na zingine mpaka
You guys use negatives.
una ka negative una ukishapewa picha.
This guy is so old, eh?
I know.
Hold it right there.
He's old.
Uko
Eh.
Eh, eh, eh.
na miaka ngapi ndugu yangu?
Eh?
Hey!
I'm old enough.
I'm questioning. Niliambia,
Ukisikia negative unajua hizo ni vitu
Eh?
I know.
unazionea museum.
Niliambia audience, my Gen Zs, I'm now questioning.
Eh. Eh. Eh.
Sisi wote kweli?
Sisi sote kweli kweli sisi ni Gen Z kweli.
Kwani hamkupata nini?
Hatupata negative.
Hamkupata picha za negative? Hizo picha ulikuwa unapigwa, alikuwa tu mtu mmoja wa kijiji.
Nilikuwa napewa story. Mm.
Eh, huyo mtu lazima alikuwa na heni sana watu.
In the
Ah,
Eh, unaelewa if you know you know.
pocket.
Kama alikuwa mmoja hiyo time.
imagine kama saa hii unajua bado mafotografu kwa wameogopewa back then.
Oh, sana.
Sasa ni
I know.
Kuparambulate.
mmoja, unajua
Na wewe ni
Na alikuwa tu mmoja.
saa hii ni wengi.
mmoja.
Sasa ukiingia archives unapata maphotographer wengi. Sasa imagine hiyo time ni huyo mmoja.
Ni moja. Lazima alikuwa na parambulate mbaya.
They used to pocket a lot of money.
Unaelewa ulikuwa unategea 2 weeks itoke.
Yeah. But now I think yours is way good, and I feel like sisi way to it comes with how you know interacting and knowing each other.
Yeah.
Because sasa we have different and crazy family members.
Mm. Yeah.
Kwanza tuanze na watu wa kufake lifestyle.
Ah.
Hey.
Hello.
Hey.
To hell.
Tuanze tu na these aunties who are like no faking lifestyle. Lazima wakikuja shags, wakuje na a lot of clothes, they have car hired just to come and prove a point that we can drive,
Mm. Mhm. Mhm.
Yeah.
kuwafilisha vibaya, and that honestly brings a lot of uncomfortability.
Sasa
Mm.
Hey.
unajua kuna mzee fulani huko kwetu alikuwa tu kijana kijana hivi wa mzee wa tuseme 30 35.
Mhm. Mm.
So yeye alikuwa anakuja every holiday, alikuwa anakuja na gari different.
Mm. Mm.
So unajua sisi tukiwa watoto we used to think, huyu msee ukuwa mado.
Eh.
Amekuja amepiga luku.
Mm.
Siku moja akachukua watoto wa shags huko akawapeleka kwa apartment Nairobi.
Mm. Mm.
Nakwambia watoto walirudi kawa wamemsifu vile ako mado.
Mm.
So unajua until ikafika point vile nimeingia Nairobi for the first time, nikakuja kulearn
Mm.
When was that?
kumbe
When was that? Nairobi for the first time?
bana
Sema.
Ache, unaharibu, unaharibu.
Hawa ni wenye wamekuja Nairobi shule campus.
Ah, hapana, hapana bwana, we listen but we not judge.
We listen. We listen. We listen. We don't judge.
So wacha niendelee na story yangu, mwenye ana judge baadaye.
Uh-huh. All right. A judge. Ni sawa.
Sina ubaya.
So unajua vile nimekuja kulearn mambo na Airbnb, nikakuja kujua kuna kahaya,
Mm.
Yeah.
Mm.
na kuja kujua kumbe ule gadhe ni kahaya alikuwa na, unajua sasa ukienda kaya, ukienda kwa nini za kahaya, si kila time utapata ile gari ule haya mara
Mm.
True.
ya kwanza.
Yeah, true.
Mm.
So anakipa akichange.
Mm.
Akichange.
Nyi mnadhani huu msee kwa mado,
He has many cars.
Mbaya.
alafu unajua akikuja akifika mahali akona pesa mingi, tuseme kama dhao
Mhm.
Amestack.
iko na chwani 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 chwani
Chwani, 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 chwani.
Bas.
chwani, iko na tumbao mbao mbao mbao, hizo ni za kupea wale watoto wadogo hapa
Mm. Mm. Mhm.
Shika coins.
50, 100, 200.
Mhm.
So huo msee mkimuona, alafu wallet sasa nilikujanga kujua siri, wallet imewekwa ndani kwa tishu hivi nini.
Mm.
Hey, that guy.
Sasa hapa katikati sasa ndo iko na pesa. So ukiona kwa mfuko ya nyuma
Eh.
Imefura.
bana, kwanza unajua ukivalia official fulani imenyoroshwa vizuri, imepigwa,
Mm. Imepigwa wembe mbaya.
Pass.
alafu sasa ukawekelea the wallet,
Wallet.
Mm.
unaonaga huo msee ako do. Tulikujanga kuifanya high school by the way.
Zile
I know, I
Ukiwekelea sasa
eh,
know.
unapata umewekelea pesa kidogo, alafu sasa
Yeah.
Yeah.
inakaa iko na pesa.
zile matrouser yeah.
I feel like that was so wrong. Okay, it still is wrong because why you instilling peer pressure in ourselves?
Mhm.
Z.
We all have different. No, for real.
Z.
Mhm.
Z.
It's peer pressure.
We gotta inaitwaje?
Yeah.
Lazima tuwakilishe.
Fake, fake.
Eh.
We, ukae Nairobi the whole year, ufike home kama unakaa venye unataka.
We faking it. Uh-huh.
Mbona? Mbona ukae venye unataka?
By the way.
Ukifika home lazima ufike na tugari, tumanguo tunakaa vizuri.
Mm-hmm.
Yani people know nani amefika. Ule mtoto wa nani amefika.
Mm. Mhm.
But mm-hmm.
But then ukiangalia familia yetu, we don't meet. Hata tushaipatana. Okay, I feel like tukiwa wadogo once in a while ndo ilikuwanga oh, sijui the general family meeting, but si ati kucelebrate Christmas.
Mm.
Mm-hmm.
Mhm.
Cause familia ni kubwa. Babu yangu aliamua yeye ndo Mungu alimuumbia Eves.
Mm.
Mm-hmm.
Four wives.
Mm.
The four wives have like six kids.
That was so good of him, eh?
Six kids have like 10
He's fulfilling.
Four is a good
kids.
He's fulfilling.
number. You know what I mean? Four is a good number.
I know.
Yes, man.
Yeah.
Ah, nakwambia.
Nimesema mzee apigiwe makofi.
Ai,
Eh, alikuwa anaitwa mzee
Makofi.
wherever he is.
nani?
Ayeta.
Mzee nani?
Ayeta.
Mzee Ayeta.
Yes.
Mzee Ayeta.
He's a legend.
Hey.
So like the family is big.
Uh-huh. Yes.
We rarely get to meet, and then tena because of obviously the family is big, place ya kujenga si kubwa.
Mm.
Yeah.
Mm.
So some of the relatives wamehama, like my dad ametubeba. We are no longer with the family. Sasa tukienda ushago sisi hatupatani nao watu.
Mm.
Mm-hmm.
And my dad even jokes, wewe utainiletea hapa kazini yako ndo unataka kuoa.
Mm.
But whose fault is it? No, not mine. Mimi sikwambia babu akwe na watoto wengi mawajukuu.
But I'll blame you right now, guys. We have social media. You guys can interact. You guys can look for each other through that
Mhm.
Siwajui.
Mhm.
platform.
Mm.
Siwajui.
But now, I feel like, no, that's the authenticity.
TCT.
Hey, hey, hey,
Hey,
Ko sawa.
hey, hey, hey.
Ulisema home ni wapi?
authenticity.
Piga steam, piga steam, piga steam, piga steam.
Mlima.
Acha apige steam, ni steam, ni steam.
Mlima, piga steam.
And then, A moment.
Yeah. Inasaidia.
Uh-huh. Ah, uko Mlima bwana.
Eh?
Mlima babes.
Eh.
Hello.
So unajua hapo kwa social media, unajua sometimes kuna way back nilikuwa naingia show hivi.
Mm. Mm.
I'm the MC, nimeingia show.
Mm.
Nakwambia napata hapo mbele ni makazini zangu wote.
Wote.
Hatuongeagi, as in it's been long since tuongee, tushapatana sherehe.
Mm. Mhm.
Hapo sasa ndo ile mnapiga kakitu kila mtu hapo nini, mna catch moment, anakwambia, "Hey, na by the way it's been long, oh, watu wako aje nyumbani nini?"
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Na feel maybe ku maintain hii kitu ya familia ya kukua pamoja, it's about that time as family extended, tukue hatupatani home, as in isikuwe ni home sana.
Mm. Mhm. Mhm.
We
But we meet
Mhm.
can do something, maybe
somewhere.
Mhm.
kuna ile kitu huu tuleta pamoja, maybe tunachinja kambuzi, kuna ka drink pale, maybe inaweza tu unite,
Must be nice. Mm. Mhm. Mhm.
Feel nice.
unajua kauji
Mhm.
Go.
inaweza work.
Unajua Fiki,
But now,
Eh.
sorry.
yeah.
When me kitu moja, when nikisikia tu ni Christmas, kitu moja mimi nafikiria kwa kichwa wangu ni about swallowship, okay? Mnakuja pamoja, mna fellowship, mkifanya nini?
Yeah. Kiswalo.
Mkiswallow.
Eh.
Ushaelewa?
Swallow shit.
Where?
Eh, hiyo
So I think you guys, me na feel by the vibaya and I'm so disappointed kusikia like you don't catch up with your old cousins au watu wote.
Yeah.
Kwetu like mimi naweza sema ile kitu imetu ground sana eh. Kwa familia yetu tunapatana na different cousins from all part the place eh.
Mm-hmm.
I think ni cause hizo machuki za familia hatubebangi. Unaelewa?
Mm-hmm.
Hatubebangi. So nyinyi mlikuwa na machuki, hiyo ni yenu. As we are cousins, right?
Mm-hmm.
Tukaa hivyo kama cousins na tuendelee.
Oh.
Christmas it's about love, okay? Na ku positive vibrations. Alafu hiyo kitu umesema ya social media, I think kitu moja tunafaa kujua kama mayouth eh.
Mm.
Social media ifai kuerode our culture.
Mm-hmm.
Ni kweli.
Unajua culture ndio inatufanyanga nini? Inatukeepingi grounded.
Yeah, true.
Okay? So the moment hiyo social media may take the space ya ati yako na commit na interaction yako 1 2 1 2, I think inaweza kuwa noma.
Uh-huh.
Hata pia juzi niliona study fulani, ile kitu inafanya watu wazee, mababu wetu, our old mzee and our moms kupass at a very very early age ni juu ya hawapati the interaction.
Mm.
Okay? Unapata pale mzee ushago amemumisa mpaka amekufa.
Ndio maana wanaenda.
Unaelewa eh? Cause hawana hiyo nini, hakuna ile
I get you.
Eh.
interaction. Unajua the moment shosho yako amekuona, kuna ile vibe ya hiyo uspa kwake.
Mm. Yeah.
Okay.
Ana feeling poa, alafu unajua hiyo adrenaline like inampushingi.
Eh.
Okay.
But unajua nini guys?
Ushaona eh? Mm.
Kuna so many things zenye zinafanya wasee hawataki kuenda home.
True.
So many, kuna chuki, kuna wivu, kuna uchawi. I don't know if you've experienced it.
No.
Like we said, unapata other people are not even faking it. They've genuinely worked hard, wako nayo, you get. So you don't expect mtu kama huyo akienda ushago ati atoni why?
Mm.
Mm.
Ning'ang'ane kupata gari alafu nikose kuja nayo ushago mbona?
Mm. Mm.
Yeah.
For the convenience tu, amekaa na kagari kake, maybe amesimamisha kama mansion kake.
Mhm.
Wivu ya home unapata watu wamerogana, mtu sijui amededi juu ya such stuff.
Those things are happening.
Mhm.
They do happen. They do.
Very unfortunate.
Piga story na your friends. So I have a friend mwenye anatoka Kisii, right?
Mhm.
And tunapiga tu hivi story ananiambia hata hakumbuki the last time alienda home.
Mhm.
Na akienda ni ile yani they literally do not leave the house. Wakitoka ati wanaenda Geshage, wanabeba everything they need, kila supply.
Oh.
Mhm.
Wanafika mausiku kama kuna giza, no one should know they're around.
Wow.
Wafike wanakaa hivyo hadi time ya kutoka. Because these things do
Mhm.
Whoa.
happen. It's real.
Mhm. Mhm.
Not everyone is happy for your success. Na
I know.
True.
sasa what can you do? Si ni kujishield tu, kujiprotect.
Yeah.
Mhm.
What better way to do that than kukata out?
But unajua aita ndo nasema sisi kama like the newer generation, right?
Mtu asijue kitu unafanya.
Hizo vitu hatufai kuzi carry on. Okay? Ni Christmas yani we spread.
It's called family inheritance.
Sasa hiyo unajua unaweza
Eh, unajua hapo najua.
It's
break. You can break that.
Au
You can.
You can break that. By kuwa nini? Unakuwa intention na nini? Intention about what?
breaking.
Spreading positive vibration. Wewe unajua hiyo ni hiyo, hiyo ni yenu.
Hey.
Hata kama kukangu alikuwa na hizo vitu, mimi am not carrying that, okay? Alafu pia unajua pia spirituality ni fiti kwa grounded, unaelewa?
sasa nasikiaga hizo ukikosa kucarry, mmoja kwa familia akikosa kucarry, hiyo familia itaenda yote.
Mm. Ah, hizo ni stereotypes
No, for real.
Eh?
No, for real.
bwana.
I want to support what you're saying. That's why I'm telling you it's like something.
Mm.
Kuna ile family inajulikana, wao avoid because this is what they practice. And as early as you start realizing yourself,
Mhm.
Mm-hmm.
your seniors start mentoring you into it. So like by this time, wewe ni pro, tutakutoaje hapo?
Mhm. Wewe Lizi, nikuulize. Wewe na hiyo miaka yako yote hujui mtu mwenye anakupave way?
Ama anakuweka astray.
You can't know.
Unajua what it's what you were taught.
Ati you can't know, can't you know?
No, actually it's what you were taught, Addison, for real.
You're old enough now.
It's the grounding. Like unaona why you're Christian right now, it's because you grew up knowing that you're Christian.
Mhm.
True.
Mhm.
Why people are Muslims right now, it's because they grew up knowing that they're Muslims.
Mhm.
And I feel, no, this is where we need to bring back and uphold the Christianity that was there. Juu mimi kitambo we used to go to church.
Mhm.
For example, on my side unajua babangu ni pastor.
Mhm. Ah, PK anaitwa Pastor nani?
So nataka ni embrace.
Na unaendeleza nini huku Nairobi?
Pastor nani?
Nataka maybe at some point unajua anaweza kuwa pastor, unajua yeye, but kitu hiyo ni BAMBA ni vile anashika mic kwa church, mi nashika mic kwa stage.
Mm. Mm.
Bora si wote wawili tunashika mic.
Mnashika.
Mnashika mic.
Mnashika mic.
Sawa.
Tunaendeleza. Shout out to Pastor Henry wherever you
Mm. Ah, makofi ya Henry bwana.
Yeah, so yeah.
Hey, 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 hey,
I was telling you, Addison,
Mm. Mm.
hey.
like hao watu wako and mse kama hataki kuchange hata change. Mtu kama ni mrogi ni mrogi, you get?
Mm. Mm. Mhm.
So wewe faith yako haitamprevent yeye from kufanya vitu zake.
Mhm.
So what, like, you just have to find ways to avoid all these shenanigans.
Mhm.
Ways ni gani? Baki tao, you don't have to go home, you get?
Mhm. Mhm.
Ndo.
Or when you go to town, as I have told you, kwani you guys never had Christmas cantatas? Nimewaambia sahi tu.
Mm.
Mimi church, like kwetu, our home church, actually it inakuanga planned till now. It's something that's still there.
Mhm. Mhm.
From the 20s, mko na Christmas night.
Mhm.
So there's the songs you're singing, and actually it comes with themes.
Mhm.
Kuna ile siku mnavaa the red, kuna siku tunavaa green, then kuna siku ya black, na kuna siku ya white.
Mhm. Mhm.
It's representing Christmas as a whole.
Mhm.
Okay.
Mhm.
And now going back to those Christianity, it brings some good vibes actually. It does, and it also protects you. Nyinyi
Yeah.
So
hamna Christmas cantatas?
Sisi?
Liz, when you talk about church, unajua nilikuwa naona church kitambo, maybe ndo maana mayouth sana sana unapataga hawaendi church.
Mm.
Unajua ulikuwa unapata it's on a Christmas festival, hiyo wiki ikikaribia, unapata mnasikia mnunulie pastor na familia yake nguo za Christmas.
Mhm.
Okay, I'm not offending my father.
He wa
Wewe ndiye the family.
Zi.
Your
mnamfikisha luku eh?
Okay, unajua
father is your family.
Baiwa nguo za Christmas.
nikisema hivyo I'm proud nikisema hivyo kwa sababu wherever my father is ministering sijaisikia hiyo kitu.
Aha. So ndi eh. Tuna relate.
Oh.
So ndo maana naisema, ingekuwa hivyo singeiongelelea.
Oh. Eh. Tuko sure aje umdefend.
Wewe si beneficiary? Uko
Eh.
Hapana, hapana, unapata
sure?
Eh.
hiyo wakati wa Christmas, oh, mna organize vile familia ya pastor itakula fiti Christmas juu ni mtumishi wa Mungu, amekuwa akitumikia kanisa.
Mm. Mhm. Mm.
Yeah.
It's about that time pia nyinyi give back to him.
Mm.
Mshai experience hiyo kwa kanisa ama
Eh, sasa
Okay, yetu it was not the community.
mwendagi church?
Now everyone brings, it's not like a Thanksgiving. So everyone brings in what they have. Nyinyi, zinaitangwa, you all Catholics know magetha, matega I mean.
yetu ilikuwa
It's not the gifts. Like if you're blessed, where you're a farmer, unakusanya vitu zako.
Oh.
oh, magetha.
Wherever you have a shop, bring the things. You have clothes.
Uh-huh. Mhm.
So we all bring and we now share with the community, because amongst ourselves, I feel like the church also goes out to help.
Oh. Mhm. Mhm.
But sasa sisi Christmas ni amongst yourselves, si mnajua families.
Mhm. Yeah.
So kuna hii family itasaidika and everyone will go home with something. So I
Mhm.
Oh, okay.
feel like that's a culture that's not supposed to stop. Let's just continue the cantatas and know all these Christmas carols and share.
Mi kitu moja I think it's memorable to me about Christmas na Christianity, eh. Kulikuwa na kitu ilikuwa inaitwa Ishiariro, eh. Wakadho, I think mnajua hii. 24th mnaenda pale kanisa mpaka saa 6. Saa 6 ikifika hivi 11:59 mtoto anazaliwa pale Bethlehem. Ah, ilikuwa amazing, man.
Yeah.
Alafu pale uko na kakrashi kako pale nini back left nini nini.
I know.
Unajua eh? If you know you know,
Yeah.
Kwa
eh?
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 kanisa, kweli kwa kanisa.
Hello, eh? Pana. Sasa mbona una overthink bwana?
Eh?
Ayeta akili yako kidogo nini?
Iko sawa, iko sawa.
Makosa ni yangu.
Yeah, niko pale nini? Alikuwa prayer partner.
Oh.
Mko naye pale alafu mnaenda home.
Prayer partner.
Sawa.
Si mnajua ni hapo after saa 6 mnaenda home.
Sawa.
Yeah, that was so amazing, eh?
Yeah.
Sawa.
Yeah, man.
And I honestly feel as now we are celebrating the birth of Jesus. So as we do that, those are the things we need to continue upholding.
Mhm. Mhm.
If we
I know.
Yeah.
can do with the vices, kindly let's do away with. And if there are things now we want to also improve,
Mhm.
Yeah.
we also improve. So I hope kila mtu tu ako na style yake ya kucelebrate Christmas.
Mm.
And you have those stories, because we want those stories.
True.
Mhm.
Ama what do you think?
I it's up.
So, my loves, we've all heard about Christmas and we also want to hear those stories from you. So be generous enough to share as we celebrate Christmas. And this has been courtesy of Elysian Resort, which is located along Kiambu Road. Thai andũ a nyũmba, ndĩramwendithĩria thigũkũ njega na mwaka mwerũ wĩna irathimo. Happy 2026.
Beautiful people, it's your girl Ayami. Todwa ni ubedgi Christmas maber and a prosperous new year. Party responsibly. Ukumbuke bash oken mari en mari Yesu, all right? Tuko cozy hapa Elysian Resort.
Nawambia manzi, as you continue steaming us through those Christmas vibration, namwambia place ni wapi? Place ni Elysian Resort hapo Kiambu Road, okay? Ni place fiti sana ya kuja na familia, kuspend a good time. Wewe ukiwa pale manzi na msupa wako unaweza come. Kama nikishatoka hapa, nenda tu pale swim nice and easy. Alafu majioni majioni, kidogo niko na kakaresho fulani nafaa kuleta dina, ushaelewa. Place ni kali sana. Make a date, don't be late. Alafu manzi nawaambia mkienda Christmas manzi pia kuna next year, okay? Indulge responsibly. Excessive consumption ni mbaya. Bado next year ni kali. Drama ndithire thigũkũ njega andũ akwa. Okay, watu wangu wote wa Mlima na watakia Christmas njema. Happy 2026. See you.
Igikubua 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 kiatho antu bakwa ba Meru nkubwendera thigunku injega na mwaka jumweru jumuthongi juria jutharimwi ni Mwathani. Merry Christmas and a Happy New Year. We here at Elysian Resort for the best place, best good vibes. See you.
Niko pale.